Mi niulize kitu. X Factor unaipata nje ya timu yako ama una uwezo wa kuitengeneza ndani ya timu yako? Kwa maana ya kwamba
Kwangu mchezaji ambaye ushasema unahitaji mchezaji ambaye ni X Factor, huwezi kumtengeneza ndani ya timu yako, ila unatakiwa kuleta mchezaji ambaye atakuwa na tofauti na wachezaji waliopo ndani ya timu yako. Kwa sababu unahitaji mchezaji ambaye ana attribute za tofauti na wachezaji waliopo. Maanake Fadlu Davids amefanya usajili, timu yake imefanya usajili wa wachezaji ambao alikuwa anawahitaji kama ameshirikishwa kama ambavyo wenyewe wanadai, sio? Lakini anakosa mchezaji ambaye ana attribute za tofauti na wachezaji waliopo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa. That's why anasema anahitaji kupata mchezaji ambaye ni X factor, mchezaji ambaye atampa kitu cha tofauti na wachezaji waliopo ndani ya Simba. Tuelewane kitu kimoja. Yule pia ni mwalimu anazungumza. Manake anazungumza kitu kiufundi kwamba wale waliopo pale, yes it is a good player, lakini wanafanana fanana, wana sifa zinazofanana fanana, hawana vitu ambavyo vinawatofautisha. Shida yetu sisi wa Tanzania, mchezaji akiwa na uwezo wa kudribble, akiwa na uwezo wa kupiga chenga, tunaamini kwamba ni mchezaji muhimu zaidi kwenye timu kuliko mchezaji mwingine yoyote. That's why leo ukitazama ndani ya kipindi ambacho Jean Charles ambacho Elie Mpanzu ameingia ndani ya Simba, amezidiwa takwimu na Jean Charles Ahoua, lakini bado Elie Mpanzu anaonekana kama mchezaji muhimu kwenye Simba kuliko Jean Charles Ahoua. Hiyo ndio shida tuliyoko nayo. Ndio wakati ambao tulimsifia Tuisila Kisinda hapa kwa sababu ana kasi. Alivyopatikana Max Nzengeli ndo anagundua kumbe ukiondoa kasi ya huyu mtu hakuna ambacho anatofa ndani ya timu. Kumbe kuna Max anaweza kutupa kitu hiki.